Imekwenda hali hiyo, watu waliokosa maadili, watu waliokosa maadili, mpaka tunafika tukishasoma tunarudia lile lile. Na Waislamu wanashindwa kutofautisha kati ya kujazwa jazba na kupanda imani. Wanaona ni kitu kimoja. Imani haiwezi ikapanda kwa nusu saa. Wewe umepandwa na jazba, sio imani. Yaani nusu saa mimi nimesema hapa, unalia, unajipiga piga, tukubali na nini, imani imepanda. Sio imani, wewe una jazba. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa hawanielewi, lakini ndio hivyo hivyo, utanielewa tu hata kama sio leo. Haiwezekani imani yako imepanda, tondokeni tukaandamane. Likipigwa bomu la machozi, sio la kuua watu, la machozi, unakimbia. Sasa wewe imani ilipanda, aliyepanda imani akimbii ndio kwanza anakwenda. Nyinyi mlikuwa mna jazba nyinyi. Mwenye imani hakimbii. Likilia ti takbiri wanakwenda, sio ti takbiri unakimbilia choo cha msikiti, sio wewe. Tudaini haki Waislamu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu. Tunazo haki zetu maeneo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, na pengine inawezekana tunazo haki twatakiwa tuzipate serikalini, lakini twazidai vipi? Hili ndiyo tatizo. Na ukija katika taaluma vile vile, inawezekana ulichokiona kwa Sheikh Abdallah El Mundhiri wewe ukahisi yale ni makosa, inawezekana waweza kwenda kuongea naye au kumradi, lakini unatumia lugha gani? Tulipofeli ndiyo hapo. Na ulimwengu huu alamul aulama, ulimwengu wa utandawazi, sasa hivi hivi vidubuasha vipo, YouTube, online TV, online TV, online TV. Unaweza ukaja ukakuta kichwa cha habari mpaka ukashtuka, kumbe mwenye online hiyo ana shida na MB zako. Wataalamu wa tarbia wanasema wama afatul akhbari illa ruwatuha, taarifa hizi hazina matatizo, waliozipokea taarifa ndio wenye matatizo. Kichwa cha habari kikubwa, Sheikh Walidi amradi waziri mkuu. Watu wamechanganyikiwa, Sheikh Walidi kampiga waziri mkuu, wanatafuta kilichoongelewa ndani ovyo. Siku moja hawa hawa waliokuwa hapa, hawa hawa waliokuwa hapa, mdahalo ule wa watu wa maulidi na wasiotaka maulidi Tanga, wakaweka picha langu pu. Si kwenda, si hujui picha yangu hapa imefata nini? Nikamtafuta, lakini nilipita kwa mtu akanambia, mimi nilimwambia, akasema unaniharibia mpango wangu wa noti. Kumbe hawa shida yao hela tu, hawana dini hata kidogo. Na ndiyo maana lazima tuambie ukweli, na ndiyo maana wana mtindo wa kukata kata maneno kwa maana ya kuyaondosha. Bora akate maneno yale yale pasina kupunguza wala kuzidisha, lakini ananyofoa kijineno, ananyofoa nyinyi mashuhuda, juzi imetolewa, yameondolewa maneno ya juu na maneno ya chini, ikatembea sana klipu ya Sheikh Samiri Siddiqi, katuradi sisi. Sheikh Samiri huyu kujionea vijana, mimi mshikaji wangu anaweza kuniradi mimi kweli? Asinipigie simu. Sasa nilipokaifungua ile kuisikiliza, kaongea katika shughuli Nurul Huda akizungumzia habari za Mashia, wao wameileta katika DP World. Tuweni wa kweli jamani, maadili ya kazi.